Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye yeye ametutunza na kutulinda na kutuwezesha na kutuamsha salama asubuhi hii ya leo. Neema yake Mungu inatosha. Tunapoendelea na tafakari za neno la Mungu kupitia vipindi hivi vya sala ya asubuhi, nikukaribishe tena katika kipindi hiki. Mungu awe pamoja nawe, Mungu awe pamoja nami tunapotafakari kipindi hiki, lakini tunapozungumza na kutafakari juu ya kufanana na Kristo ambalo ni wazo la mwaka wa 2025 hapa kanisani kwetu na ndani ya mioyo yetu. Nikukaribishe uungane nasi katika kila vipindi na Mungu atusaidie. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa wema wako mkuu. Tazama ni wakati huu wa asubuhi ambao imekupendeza watoto wako kulisikia neno lako takatifu. Tunaomba uwe pamoja nasi tupate kulisikia neno hili na tupate neema ya kuomba ili Mungu tupate kupiga hatua katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Kwa Kristo Bwana wetu, amen. Mpendwa katika Bwana, ninayo furaha kubwa kushirikiana nawe siku hii ya leo tafakari ya neno hili na maombi. Na tafakari yetu inatoka katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 aya ya 7. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 aya ya 7. Kichwa cha somo kinasema mtazame Bwana uchipuke tena. Mtazame Bwana uchipuke tena. Ayubu anasema maneno haya. Anasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ayubu anaanza kuzungumza habari ya kuchipuka anapoelezea kwa habari ya mazingira ya mimea kama miti, namna ambavyo inakatwa alafu inapokatwa inachipuka tena. Na inapochipua ama mti unapokatwa na kuchipua, matawi yake huwa yanastawi sana, matawi yake huwa yanapendeza sana. Kwa nini? Kwa sababu yamekatwa na yanachipua katika hali ya upya. Lakini Ayubu hakuwa na maana ya kuchipuka kwa habari ya mti, hapana, lakini alikuwa na maana ya maisha yake yeye mwenyewe. Kumbuka ni wakati ambao Ayubu anapita katika changamoto kubwa iliyo ngumu sana, ya kupoteza mali, ya kupoteza watoto, ya kupita katika hali ya udhaifu wa ugonjwa. Anapitia maneno mengi, anapitia changamoto nyingi, na ndio maana unaposoma kuanzia aya ya kwanza anaanza kusema Ayubu kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Kwa hiyo anayazungumza maneno haya kwa kuwa kuna nyakati anapitia, kuna nyakati ngumu anakutana nazo, na katika nyakati hizo anapoteza tumaini la kuishi. Anaona ya kwamba hana faida tena ya kuishi, anaona ya kwamba hana umuhimu tena wa kuishi, anaona ya kwamba ndiye mwisho wa maisha yake. Na wakati mwingine inafika hatua hata watu wake wa karibu, marafiki zake wanamsema katika hali ya ubaya, wanamsema kwa namna mbalimbali. Lakini neno moja Ayubu analizungumza hapa anaposema, lakini liko tumaini katika mti uliokatwa kuchipuka tena. Alikuwa na maana gani? Maana ya Ayubu, maana yake ni kwamba matumaini yake yeye, alijipa matumaini ya kwamba najua kuna wakati nitaondoka hapa duniani, nitakwenda kukaa kwa Mungu wangu, hapo nitachipuka tena, lakini matawi hayo ya kuchipuka tena hayatakoma milele. Maana yake alijihakikishia na kujipa matumaini kwamba jambo hili ambalo nakutana nalo ni la muda, jambo hili ni la mpito. Mimi ni kama mti uliokatwa, lakini kuna muda utafika nitakuwa na baba yangu. Kuna muda utafika nitakuwa katika mazingira ambayo yatanifanya nichipuke, na hilo chipukizi na hayo machipukizi hayatakoma hata milele. Kwa hiyo alikuwa anajihakikishia ushindi wa namna hii. Na kichwa kinasema mtazame Mungu ili uchipuke tena. Ninapoangalia hii habari na maisha yetu ya leo, inaweza ikawa ni mimi ama inaweza ikawa ni wewe mpendwa ambaye unanitazama saa hii.
Kuna nyakati ambazo unakutana nazo, kuna nyakati ngumu unahisi kabisa hapa nipo chini sana, siwezi nikaendelea, siwezi nikainuka, siwezi tena nikafika pale ninapotamani kufika, siwezi. Na inawezekana hata watu wako wa karibu wanakusema kwa maneno mengi kwamba kazi yako imekwisha, hauwezi tena kuendelea, kazi yako imekwisha, huwezi ukainuka tena, kazi yako imekwisha, huwezi kusimama tena. Maneno hayo yanakufanya unapoteza matumaini. Unakuwa kama ni mti ambao umekatwa wakati wa hali ya ukame, hakuna tumaini la kuchipuka, huoni kama utastawi, huoni kama uchumi wako utastawi kama vile ulivyokuwa umestawi mwanzo, huoni kama maisha ya furaha yako yatastawi kama ulivyokuwa umestawi mwanzo, huoni kama amani ya moyo wako itarejea kama ilivyokuwa mwanzo, huoni. Maana yake ni nini? Ni sawasawa na mti uliokatwa nyakati za ukame, jua linapiga, hakuna matumaini yoyote. Lakini ninakwambia maneno haya ya kwamba unapomtazama Mungu, unapomwangalia Mungu katika hali ya changamoto ulionayo, katika hali ya uduni uliokuwa nao, katika hali ya mazingira ya chini ulionayo, Mungu anao uwezo wa kukustawisha, anao uwezo wa kukuchipusha tena, unao uwezo wa kuinuka tena, na Mungu akakutengeneza kwa namna ya tofauti sana. Kama Ayubu anavyojipa matumaini, lazima wewe na mimi tujipe matumaini, kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu wetu tuliye naye maadamu anaishi, anao uwezo wa kutustawisha, anao uwezo wa kutuchipusha tena. Kama liko tumaini katika mti uliokatwa kuinuka tena, pia liko tumaini kati ya mtu ambaye ameshuka, iwe kiroho, ameshuka katika maisha ya kimwili, liko tumaini la kuchipuka tena akiwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mika anasema maneno haya unaposoma kitabu cha Mika sura ya 7 aya ya 8, anasema usifurahi e adui yangu, usifurahi juu yangu e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Mika anatoa ujumbe huu kwa ajili ya Yuda, ambao Yuda wamezingirwa na taifa la Wakaldayo, wanatupiwa maneno na vita za kila namna. Wakaldayo wanashangilia kwa sababu wanawashinda Yuda, wanashinda taifa la Yuda, wanashinda na kuwapiga kwa namna moja ama nyingine. Lakini nabii wa Mungu anainuka na kusema, lakini mimi nitamtazamia Bwana. Alafu anasema usifurahi juu yangu e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Na mimi ninakutamkia katika jina la Yesu, wewe ambaye umepoteza matumaini, mtegemee Mungu, utasimama tena katika jina la Yesu. Ndoa yako itasimama, maisha yako ya uchumi yatasimama, watoto wako watasimama tena, afya yako itasimama tena katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, maadamu anaishi, tukimtazama yeye hawezi akatuacha. Ndio maana Yesu akasema, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Naamini Mungu hawezi kukutupa nje. Naamini Mungu hawezi kunitupa nje. Hata kama tunapita katika nyakati ngumu, tujue ya kwamba nyakati hizo ni za muda. Mungu hawezi kututupa nje kamwe. Yesu tuliye naye hawezi kututupa nje kamwe. Mungu anatuwazia mema. Ninakuombea asubuhi ya leo, neno hili likawe ni lako kwenye maisha yako. Mungu akujalie neema ya kuchipuka tena. Mungu akujalie neema ya kusimama tena katika jina la Yesu. Na hata ninapoomba na wewe, omba katika hali ya imani. Unajua ni mazingira gani unahisi kabisa hapa nimeanguka, siwezi nikachipuka tena. Mwambie Mungu, mimi ni kama mti tu ambao umekatwa, natamani kustawi tena, natamani kuchipuka tena, na matawi hayo yakadumu milele, wala yasikome kwenye maisha yetu, yasikome katika huduma zetu, yasinyamaze hata katikati ya familia zetu. Na Mungu akuwa anatusikia, atajibu haya na utatoa neno la ushuhuda. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru sana, tunakupenda sana Mungu kwa wema wako. Tazama, tumejifunza kwa habari ya maneno haya anayoyatamka Ayubu na kusema ya kwamba ijapokuwa mti hukatwa, ijapokuwa mti hukatwa, lakini lipo tumaini la kuchipuka tena na matawi yake yatakoma milele. Bwana Yesu, na sisi ni wanadamu ambao wakati mwingine adui anatukata kwa namna moja ama nyingine. Anakata amani ya mioyo yetu, anakata maisha ya ndoa, anakata uchumi, anakata maisha ya watoto wetu. Lakini Mungu, tazama maisha yetu unayajua wewe.
Inawezekana tuko katika hali ya chini, tunatamani kuchipuka tena, maisha yetu ya uchumi yachipuke tena, watoto wetu walio hali ya chini wachipuke tena, ndoa zisizo na amani zikachipuke katika hali ya amani, mioyo isiyokuwa na furaha ikachipuke katika hali ya kuwa na furaha. Mungu asaidie wale ambao wapo katika hali ya udhaifu wa kiafya wakachipuke wakiwa na uzima utokao kwako, wakachipuke wakiwa na afya iliyo njema. Nami ninaomba katika jina la Yesu, kila aliye katika mazingira ya chini, kila aliye katika hali ya chini, akanenewa maneno ya kwamba hatasimama, akanenewa maneno ya kwamba hatachipuka, ninayafuta hayo maneno, nami naachilia neno la ushindi katikati yao, wakachipuke katika jina la Yesu. Nami naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana.